Katika kuadhimisha siku hii ya UKIMWI duniani, ningependa kwa kila halmashauri ya wilaya pamoja na wananchi kuzingatia yafuatayo. Kwanza, watumishi wa afya kuendelea kuwashauri wananchi ambao hawajui afya zao na kuwa na kampeni maalum na wadau katika maeneo hatarishi. Hili ni swala ambalo tunalifanya, lakini tuliongeze juhudi zaidi kwa ajili ya kufanya kuwashawishi wananchi. Pili ni kuimarisha utendaji wa kamati shirikishi za UKIMWI katika ngazi ya vijiji, mitaa, kata na wilaya. Hizi kamati ni nzuri sana ambazo zinaweza zikasaidia kuwafanya wananchi kuwashirikisha na kuweza kukubali kubadilika. Nasisitiza watumishi wa idara ya afya kuendelea kuwaelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa wafuasi wazuri wa dawa na ufuatiliaji wa kiwango cha VVU kwa wanao wahudumia. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na ufuatiliaji mzuri. Halmashauri pia ziendelee kuimarisha uratibu wa masuala ya UKIMWI mahali pa kazi katika sekta ya umma na sekta binafsi. Hili ni muhimu sana, na upande wa serikali sisi ni kipaumbele katika kila mwaka tunapopanga mipango yetu ya bajeti, masuala ya UKIMWI yanazingatiwa katika kila bajeti ya kila taasisi ya serikali. Kwa hiyo hii tuendelee kuipa kipaumbele na tuendelee kutekeleza. Ushirikishaji wa viongozi wa dini ni muhimu kwamba tuendelee kuwashirikisha kwa ajili wao wanaweza kutoa elimu nzuri sana kwa waumini ambapo wanakuwa wanaenda kuabudu wakati wa kuabudu.
Mkoa wa Tanga unaendelea kutekeleza mikakati ifuatayo ili kupunguza kasi ya maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI na UKIMWI. Moja, upimaji wa virusi vya UKIMWI unaendelea kufanyika kwa wananchi wote kwenye vituo vya serikali na binafsi. Hata hivyo, kuna ufuatiliaji kwa ajili ya makundi maalum tunaita key and vulnerable population na yale maeneo hatarishi ili kupunguza kuenea kwa virusi vya UKIMWI kwa makundi haya ya jamii na jamii nzima kwa ujumla. Mbili, mkoa umetekeleza maagizo ya wizara ya kuongeza vituo vipya 201 ukijumuisha na vile vya zamani 78 vikawa 254, lengo ikiwa ni kusogeza huduma karibu na wananchi.
Tutaendelea kushirikiana na jamii kwamba katika mkoa wetu wa Tanga kusiwe na maambukizi mapya. Tunaomba kwamba jamii tushirikiane kwa pamoja, tukifuata yale ambayo tunaelekezwa na watumishi wa afya. Hayahitaji gharama kubwa katika kujikinga na UKIMWI, ni masharti tu ya kufuata. Kwa hiyo sisi tutaendelea kubeba jukumu hili, tutaendelea kutoa elimu ya afya kuhusiana na UKIMWI.